Kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Chemba lako la mastori, Jicho la Uswazi, nakuletea exclusive trending na exclusive interview kama ilivyo ada. Hapa sasa hivi nakuletea exclusive trending ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu wasanii wa Bongo Flava kuhamishia mapenzi yao nchi za nje kama East Africa vile wameitawala sana kwa kipindi kifupi, kuhusu wanadada kutoka East Africa kama Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na kadhalika, nchi ambazo ziko karibu sana na Tanzania. Wasanii wa Bongo Flava wameonekana kuwakimbia kabisa wadada wa Kitanzania na kuendelea na kwenda nchi za jirani kudate na hao watu wengine, hufunga nao ndoa na kuzaa nao watoto kabisa. Tukichukulia mfano mzuri, msanii mkongwe wa Bongo Flava AY aliweza kuchukua mwanadada kutoka Rwanda, kadeti naye muda mrefu sana. Kwa mujibu wa maelezo yake, aliweza kufunga naye ndoa mwaka 2018 na kubahatika kupata mtoto mmoja. Mtoto alizaliwa Agosti 13, siku ambayo msanii mwingine ambaye amefunga ndoa juzi kati na mwanadada hana asili ya Tanzania ambaye ni Fid Q. Siku hiyo Fid Q pia alishangaa, je, huyu jamaa alipiga mahesabu chini au inakuwaje? Kwa sababu Fid Q alishaonekana na kusema kwamba AY ni fans wake mkubwa sana wa game ya Bongo Flava. Baada ya AY kufunga ndoa, alifuatia msanii wa Bongo Flava mkongwe Alikiba, mtoto wa Kariakoo. Aliweza kuingia nchini Kenya, akasakama, akaingia pande zote, lakini aliangukia Mombasa, Coast wenyewe wanaita, sehemu za pwani hivi. Baada ya hapo alimdada mwanadada mmoja alitoka katika ukoo wa kitajiri anaitwa Amina, ambaye ana undugu kabisa na kiongozi mkubwa nchini Kenya au Mombasa anaitwa Josh. Baada ya hapo alifunga naye ndoa. Ndoa ilikuwa kubwa, ndoa ilikuwa ya mafahari sana. Ndoa iliweza kutapakaa katika social media na social network kote Tanzania na East Africa kwa ujumla. Baada ya hapo alifuata msanii ambaye anajulikana maarufu kama Diamond Platnumz, kaingia tena Kenya, akaona haitoshi wewe kwa Zari the Boss Lady kuishia Uganda tu, hapana, akapiga nyama chini, akafuata nchini Kenya. Baada ya kufika nchini Kenya akampata mwanadada mjanja hivi, anaendana naye mwenyewe anasema kwamba nyonga mkaliaini, anaitwa Tanasha Donna, ndo vile anajiita. Lakini Tanasha Donna alishakutana na msala mmoja airport akiwa anakuja Dar es Salaam ili kusudi kujiandaa kumfuata Diamond Platnumz jijini Mwanza kwenye show ya Wasafi Festival. Baada ya kufika hapo, mwanadada airport alipata tabu sana. Katika kauli nzuri ambayo ilitrend 2018, utapata tabu sana. Yule mwanadada alipofika pale alikutana kamera kibao, wabongo soa watu wadogo, wakamchamba, wakamrekodi, wakamfanya kila kitu, lakini hakukoma, anakomesha mpaka leo. Baada ya hapo akafuata msanii mwingine wa Bongo Flava anaitwa Ben Paul. Anafanya vizuri katika game ya R&B na game ya Bongo Flava kwa ujumla. Msanii Ben Paul ambaye ndo leo nimekuletea hapa ili kusudi tumzungumzie kidogo historia yake fupi, baada ya muda mfupi kuonekana kila bata nchi za nje na mwanadada ambaye anaitwa Anerlisa. Oktoba 16, 2018 aliriposti posti ambayo mwanadada aliposti Anerlisa, aliandika kwamba we sat down with my team and decided that I need to be making appearances on places that really support us with exclusive still water. This time I support beyond our expectation of Tanzania top artist Ben Paul. Akaweza kumtag pale. Pia haikuishia hapo. Oktoba 16 hiyo hiyo Ben Paul aliposti picha na kuandika with boss lady, akatagi Anerlisa. Lakini haikuishia hapo, msanii wa R&B Juma Jux aliweza kucomment akaandika kali mzee. Haikuishia hapo. Oktoba 17, 2018 msanii Ben Paul alionekana na mwanadada Anerlisa wako nyuma siti za gari na wakipigwa picha ambayo wameshika vinywaji na waliweza kutag pale aina ya kinywaji bila sisi kuelewa kwamba kinaendelea nini, na mafans wote wa Bongo Flava, mafans wa Ben Paul walishindwa kujua kipi kinaendelea na kipi kinachomsibu Ben Paul kuonana na huyu dada mara kwa mara kwenye picha zake na kumposti katika ukurasa wake wa Instagram. Msanii Ben Paul aliendelea kula bata kuonekana nchini Kenya akipiga picha kwenye magari ya Kenya, plate number kama mnavyoelewa ni KB hivyo mbele. Ameendelea kufanya tour yake kwenye TV station na TV radio akiwa peke yake, amepigwa picha. Lakini Oktoba 20 aliweza kutuletea picha nyingine akiwa amevalia suti ya blue perfect kabisa na mwanadada akiwa amependeza akiwa na tabasamu na kuandika caption "Right before our club appearance", akatag club yenyewe "Yesterday with my CO host", yani kwamba mwanadada alikuwa akihost show ya Ben Pol Anerlisa, see you in a bit in, akatagi tena. Ben Pol kuishia hapo, aliendelea ku hang out nchini Kenya na kuonekana kwamba kwenda kutoa misaada kwa watoto wasiojiweza na kuomba kwamba kama na wewe unaweza kupata muda na saa ya kutoa msaada, jaribu kutoa msaada kwa watu wasiojiweza. Lakini Oktoba 21 bata likaendelea wewe. Ben Pol akaendelea kutabasamu pembeni akiwa na mtoto akashikilia vinywaji akiwa ameandika caption yake pale "Whiskey River Tonight hosted by Anerlisa". Kwa hiyo msanii Ben Pol amekuwa akituficha muda mrefu kwamba huyu ni hosti wake kwenye show zake akiwa nchini Kenya, lakini mashabiki wakabaki kujiuliza kuna nini? Okay. Lakini Oktoba 22, yani ni back to back, picha zinawekwa siku baada ya siku, akiwa ameposti picha na mwanadada Anerlisa like kama wanaongea hivi, yani ni still picha na ku comment na kuandika caption kwamba "Caption this", akaweka alama kama anatukonyeza mashabiki zake. Haikuishia hapo, usiku akapiga show Oktoba 23 nchini Kenya. Lakini Oktoba 23 hiyo hiyo aliposti picha akiwa na mwanadada Anerlisa na kumtagi yeye peke yake, hakuweka caption nyingine. Mashabiki tukabaki kujiuliza, je, kuna nini kinachoendelea na huyu dada au kwa sababu msanii Ben Pol yuko Kenya? Okay, hatukuchoka kusubiri, hatukuchoka kungoja maswali na majibu yetu, je, yatajibiwa lini? Oktoba 24 back to back wewe. Hapa sasa picha ndo lilipoanzia, Watanzania wakafunguka caption wakajiwekea wenyewe wewe. Aliposti picha bila kuandika caption yoyote na alifunga comment. Sehemu ya comment aliweza kuiblock, hakuna mtu yoyote anaweza comment kitu chochote. Picha hii ilipata likes 10,759. Ben Pol aliweka picha tatu zilizokuwa zimefuatana, yani una sweep left. Okay, Ben Pol, hii picha ilionekana umependeza, wako karibu, vitu kama hivyo na nini, lakini hatukujua je, kwa nini alifunga comment mzee baba. Oktoba 24 alionekana yuko kwenye ndege, pozi la peke yake, hakuandika kitu chochote. Hatukuchoka kusubiri wewe. Mwisho wa siku Oktoba 27, 2018 aliposti picha tena akiwa na mwanadada Anerlisa, lakini hatukuelewa kile kitu ambacho alikiandika "I am like, wacha leo nijaribu kula hii kitu inaitwa inclusive of all taxes, sijawahi kula before, I hope itakuwa ni tamu sana." Hatukujua ni nini kwamba je, hiyo inclusive of all taxes ni chakula ama ni huyo dada. Tukungoja kusubiri. Katika kufuatilia peji yetu, Oktoba 28 akamposti mwanadada Anerlisa, hakuandika kitu chochote kama kawaida yake. Ben Pol akablock tena comment. Du, Watanzania tukabaki kwe, je, inakuwaje hapa? Tukaendelea kuperuzi kumwangalia msanii Ben Pol. Haikuishia hapo wewe. Oktoba hii ni Novemba 6, 2018 akaposti picha ambayo na mwanadada wakiwa wametazamana, lakini haikuishia hapo, picha likawa bado linaendelea, misumari inawekwa back to back. Hatukujua je, vipi Ben Pol anakula bata kwa ajili ya huyu mwanadada au inakuwa vipi? Kwa sababu Ben Pol ameonekana sio mtu wa kula bata kwa kipindi kirefu na sio maisha yake ambayo tumeyazoea kuona katika mitandao ya kijamii, au inakuwa vipi? Lakini Novemba 29 hakuishia hapo, aliposti "Anerlisa thank you so much" na kuweka alama za makopakopa matatu na mabusu matatu, akaweka hashtag sio mbaya. Lakini aliibuka mtu wa comment anaitwa Cleopatra Mukula, "Mimi nangoja tu harusi huku Ben Pol ninunue tikiti." Ben Pol alireply na kusema shukrani sana. Haikuishia hapo, msanii Ben Pol akaendelea kula bata, kumwona studio kwenye gari kali, lakini wakati mwingine tunasubiri, je, nini kinakachoendelea kwa msanii Ben Pol. Aliacha kuposti kwa kipindi fulani, lakini akiendelea kuonekana katika eneo za bata kubwa kubwa duniani. Haya sasa picha likarudi tena Desemba 25, 2018.
Aliposti picha akiwa na Anerlisa, aliweza kuandika Merry Christmas from us, yani heri ya Krismasi kutoka kwetu. Sudi Brown Mbea akaandika safi sana huko Paris, umemuona kina Majei na Lulu na wao wameunga huko Ibiza. Flavian Matata modo wa kimataifa akacomment Merry Christmas. Picha hii iliachiwa comment ili kusudi tuweze kucomment wa Bongo. Je, mpaka sasa tunajiuliza, je, ndo shemeji au vipi? Lakini siku iliyofuatia aliposti picha ikiwa peke yake, akaandika tu Happy Boxing Day. Khaligraph Jones msanii kutoka Kenya, na hisi shemeji huyu wewe, akaandika Buda. Adamu Mchomvu akuchoka akaandika hiyo shati OG yake ni dekea. Lakini Ben Pol ameendelea kuonekana kila bata nchini Dubai, nchi za Kiarabu huko. Picha iliyofuatia siku 4 zilizopita akaposti makopakopa kibao, afu akatagi Anerlisa. Siku iliyofuatia tena ameonekana kwa yule anaitwa Nusret mwenyewe almaarufu kama Salt Bae, jamaa anajua kukata nyama almaarufu duniani. Hoteli yake au mgahawa wake umekuwa kutembelewa na wasanii wa maarufu duniani kama Pogba, pia Lionel Messi washatembelea hapo. Kwenye hii posti aliposti alivyokuwa amepiga naye picha akikatiwa nyama na jamaa jinsi anavyojua kucheza na chumvi kwenye nyama. Chemical TZ alicomment, I am Ben Pol, umefika mpaka huku, naomba unimegee, unimeneji, sina management kaka. Chemical, afu msalimie huyo kaka, nibebe chumvi yake tu na kipande cha nyama. Huyo kaka ni maarufu sana kukata nyama hapo duniani na hoteli yake ilikuwa maarufu sana. Lakini siku mbili zilizopita ambao ni mwaka mpya, Dubai Emirates Arab United, ameonekana msanii Ben Pol kwenye video yake akiandika Happy New Year from us, stay blessed yo all. Sisi akamtagi mwanadada Anerlisa, Mami Baby TZ, Beni unajua venye mimi ni shabiki yako. Na kuweza Ben Pol kujibu yes I know. Haikuishia hapo picha. Jana Ben Pol ameonekana akiposti picha wakiwa wamevalia vazi jeupe kabisa na mwanadada Anerlisa wakiwa Dubai. Hakuandika caption yoyote, lakini watu wana comment kwamba tunyooshe baba. Kutoka likes 10,000 mpaka likes 54,743. Je, huyu dada ana impact katika ukuaji au kurudi kwenye peak kwa msanii Ben Pol maarufu kama Bernard, msanii ambaye ana trend sana katika nyimbo za R&B na kulishika soko zima la R&B hapa nchini Tanzania na Bongo Flava kwa ujumla. Masaa mawili yaliyopita akaposti picha nyingine, hajaandika caption yoyote. Na wakiwa wamevalia vazi jeupe, location yao ikiwa ni Dubai, United Arab Emirates. Wanaonekana ni wenye furaha na mwaka mpya, mwaka 2019 umekuwa ni mwaka wao, umeanza vizuri katika kapo mpya. Watanzania wape picha, caption wataweka wenyewe. Mama Sakina amecomment mwanangu na mkamwana Ben Pol, hatujajua ana uhusiano vipi na huyu Mama Sakina, akaandika my mama, pia akaweka caption au comment ambayo imeweka emoji za makopa kopa malavidavi. Huyo ndo Ben Pol bwana, nilikuletea exclusive trending ambayo inaendelea sasa hivi na nyimbo yake mpya ambayo inaelekea sio mbaya. Pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Jicho la Uswazi. Uko na mimi presenter wako bora Draco Switcher, au ukipenda niite Draco Mswazi. Asante kwa time yako kusikiliza na kufuatilia channel ya kupendwa Jicho la Uswazi. See you next time for exclusive interview and exclusive trending. Oh, asante sana.
Wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.